Ndugu wanahabari, nimeona nitoe ufafanuzi wa tukio ambalo limejitokeza hivi leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 lililohusisha pawatila kumgonga mwendesha pikipiki na kusababisha kifo, ambacho kifo hiki kimemhusisha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali. Ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 8:40 huko eneo la Mahango Kibaoni, kata ya Chimala, tarafa ya Irongo, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya, kwenye barabara ya Chimala Kapunga, mwendesha pawatila aina ya Kubota isiyokuwa na namba za usajili ambayo ilikuwa ikiendeshwa na mtu mmoja anaitwa Alex Musa Kibega. Huyu ana umri wa miaka 18, ni mkazi wa Kibaoni. Akiwa anatokea Kapunga kuelekea Chimala, aliweza kumgonga mwendesha pikipiki Mheshimiwa Francis Leonard Mtega mwenye umri wa miaka 59, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbarali, aliyekuwa akiendesha pikipiki yenye usajili namba MC 573 CGP aina Boxer na kusababisha majeraha. Na baada ya majeraha hayo aliweza kuchukuliwa na kufikishwa katika hospitali ya Mission Chimala kwa ajili ya matibabu, lakini muda mfupi aliweza kufariki wakati akiendelea kutaka kupewa matibabu katika hospitali hiyo. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa huyo operator wa aliyekuwa akiendesha chombo hiki aina ya pawatila, kuendesha kwa mwendo kasi, lakini pia kutokuchukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara na hatimaye kusababisha ajali hii ambayo imepelekea kifo cha huyu mheshimiwa mbunge. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya baada ya ajali hii limeweza kufika eneo la tukio na mpaka sasa hivi linaendelea kumshikilia mtuhumiwa Alex Musa Kibega, lakini pia mwili wa marehemu kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Mbarali ikisubiri kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu. Kwa hiyo vyombo au mtambo huu pawatila pamoja na pikipiki, hivi vyote vimeshikiliwa, viko katika kituo cha polisi kusubiri kufanyiwa uchunguzi, lakini pia katika ukamilishwaji wa upelelezi ili jalada liweze kuandaliwa na kufikishwa katika ofisi ya mashtaka. Na pindi upelelezi utakapokamilika, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani muda wowote kuanzia leo. Nitoe rai kwa madereva kuendelea kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika.